Hapa ni mjini Dodoma na hili ni soko la Sabasaba, miongoni mwa maeneo yenye biashara mchanganyiko kama vyakula pamoja na biashara ya ususi. Harakati za utafutaji zinaendelea, lakini walio wengi kama Yunisi Saidi, msusi wa saluni, haridhishwi na mazingira haya kwa sababu ya ubovu wa miundombinu ya mitaro ya kutiririsha maji taka.
Hatupo tu watu wa saluni ambao tunafanya kazi na tunaotumia huu mtaro. Kuna mama ntilie, kuna wafanyabiashara tofauti tofauti ambao wanautumia huu mtaro kumwaga maji machafu hivyo. Na kutokana na uongozi wa soko wametenga eneo maalum la kumwaga haya maji machafu na sio katika huu mtaro. Lakini eneo walilotenga kumwaga haya maji machafu kidogo ni changamoto kwa sababu pana umbali. Kama ingewezekana, unajua Sabasaba hapa kwa watu ambao wanafanya kazi hapa Sabasaba ni wengi. Yaani hata wangesema kuchangisha shilingi 500 500, inawezekana kuweka utaratibu mzuri wa kutengeneza huu mtaro ukawa ni msafi kabisa, na utaratibu wa kumwaga maji ukawepo na maji yakatembea mpaka huko miti mirefu ambapo wanataka maji yafike.
Mwishoni mwa mwaka jana, mamlaka za mji huu zilisema kukamilika kwa ujenzi wa soko la Bahirodi litakomesha haya. Lakini wafanyabiashara walio wengi wanaulaumu uongozi wa mji kwa kusuasua kupaboresha eneo hili.
Na hii sehemu ambayo ni inakuwa kama rahisi kwetu ndio hivyo inatuletea athari. Utakuta maji yananuka, yanatoa wadudu. Kipindi cha mvua hawa wenye vyoo wanafungulia mabomba, maji machafu yanaingia kwenye huu mtaro. Huko anakuwa panatoa harufu, mteja anapokuwa ameshuka hapo stendi kuingia huku ndani inakuwa ni ngumu. Anaweza kaishia huko stendi, na kama akiamua kupita basi hapa anapitiliza kwenda kula migahawa ya mbali.
Hawajawahi kutembelea, lakini wapo kwa sababu wafanyakazi wa manispaa wanapita hapa kwa kila muda. Kwa hiyo kama hawajalifanyia kazi ni wao, lakini wanapajua. Yanaathiri sana kwa sababu ukiona wewe mwenyewe umeona mazingira yalivyo, harufu inatoka kila muda. Ni kwa sababu sehemu ambayo kuna riziki tunabishana nayo hivyo hivyo, tunafanya kazi.
Kuna harufu mbaya mahali hapa na mazingira sio rafiki kiasi cha kutishia afya za walaji wa vyakula mbalimbali pamoja na wafanya biashara. Lakini mamlaka za mji wa Dodoma zinasema kuwa hilo litakwisha katika siku za usoni.
Na tuliwahi kufanya tuliunda kikosi kazi ambacho kilikuwa kimewaondoa baadhi ya wafanyabiashara pale na kuwapeleka kwenye masoko mengine. Hiyo ilisaidia sana kupunguza pale idadi ya wafanyabiashara. Lakini baadaye kuna baadhi ya wafanyabiashara wengine wamerudi, kitendo ambacho tuko katika mkakati wa kuhakikisha kwamba tunawarudisha tena kule walipo au kule tulikowapeleka. Na hii zaidi kwa kurudi tena kwa wafanyabiashara wale na baadhi tena wafanyabiashara wengine wanaongezeka eneo lile, nafikiri ni kwa ajili tu ya kufuata fursa ambazo wanaamini moja kwa moja wao wateja wengi wanapatikana pale. Lakini kwa upande wa afya, maanake wanafanya biashara katika mazingira magumu sana. Na kikubwa ambacho sisi tulicho nacho sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanabaki wachache.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na wimbi la ukosefu wa ajira. Mpaka sasa mkazo mkubwa umewekwa katika ujasiriamali ambapo ndipo kulipo na fursa za watu kujiajiri. Hata hivyo, eneo hili bado lina vikwazo vingi. Mimi ni Ronald Sonyo